Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia katika mji wa Makka fatihan, alipokuja kuifungua Makka, aliwasamehe watu wote wa Makka isipokuwa watu wanne. Watu wanne hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hawa lazima wauawe vyovyote watakavyokuwa, popote watakapopatikana, hata wakikutikana wameshika panzia ya Alkaba, wameng'ang'ania Alkaba pale, wachinjwe wafe. Hawa watu wanne wote aliwasamehe, lakini wanne hawa alisema kwa sababu ya ukafiri waliokuwa nao, inadi walioifanya kumfanyia Mtume na Uislamu kwa ujumla. Mtume akakasirika mno, akasema hawa wanapaswa kuuawa vyovyote itakavyokuwa, popote atakapopatikana, hata wakiwa wameng'ang'ania panzia ya Alkaba, basi wanatakiwa wauawe. Miongoni mwa watu wanne hawa alikuwepo bwana mmoja akiitwa Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ibn Abi Jahl, Abu Jahl maarufu, tunamjua Abu Jahl, hakuna mtu asiyemjua Abu Jahl. Ukimtaja Abu Jahl kila mtu anajua habari zake zilikuwaje. Sasa mtoto wake anaitwa Ikrima, naye alirithi ukorofi, ukafiri na inadi kama ya baba yake. Sasa Waswahili wasema cha kurithi huwa kinazidi, na ndivyo ilivyokuwa. Huyu jamaa alimfanyia vituko vingi sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu kwa ujumla. Sasa Mtume alipoingia Maka kuja kuifungua, akasema watu wote wasamehewe, lakini hawa wanne wakamatwe popote wauawe, akiwemo Ikrima. Mke wake Ikrima, Ummu Hakim binti Hisham. Ummu Hakim na Hisham na Ikrima ni mtu na kaka yake, mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo, iko hivyo, ana maana mtu na mtoto wa ami yake. Sasa alisikia zile taarifa, na Ummu Hakim Mwenyezi Mungu alijalia akawa Muislamu. Akaona da, mume wangu bwana Ikrima anauawa. Na Ikrima alivyopata taarifa zile akaanza kukimbia, anaelekea upande wa Yemen. Ummu Hakim akatoka mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia wafa. Akamwambia, ya Rasulullah, innahu Ikrima zauji, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yule uliyetangaza auawe hata akiwa ameng'ang'ania katika panzia ya Alkaba ni Ikrima, ni mume wangu. Akiondoka atapotea huko aliko, na mimi na familia atapotea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umma Hakim, ya Umma Hakim, maanake alikuwa anamuombea apate amani. Mtume akasema yupo katika hali ya amani, nimempa amani. Ummu Hakimu aliposikia taarifa zile akatoka mbio kwa spidi, anafata njia alimokuwa anapita mume wake Ikrima ibn Abi Jahl. Akamfika, akamkuta Ikrima yuko katika moja ya fuko za bahari, tayari amekusha panda ndani ya jahazi au mashua, anataka kutweka kwenda zake katika miji ya Yemen. Akamwita, ya Ikrima, Ikrima. Ikrima anageuka, anakuwa sauti ya mke wake, vipi? Anaambia, hakika nimekuja kutoka kwa mtu aliyekuwa mbora tena mwingi wa kusamehe, hayuko mtu mwema katika dunia kama huyu bwana. Rudi Ikrima, umekwisha samehewa, uko ndani ya amani. Ikrima haamini macho yake, unasemaje? Akasema rudi, nimeshakwenda kwa Muhammad, nimekuombea msamaha, amekusamehe, rudi. Ikrima anageuza, anateremka ndani ya jahazi, anakuja anamkumbatia mkewe, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafika Ikrima, anaingia katika Uislamu, anatamka shahada. Alwafa. Angalia mwanamke pati aliyocheza kwa ajili ya kumnusuru mume wake kwa sababu ya wafa. Wafaa peke yake, na Mtume alitazama wafaa ya yule mwanamke, ndio maana akamsamehe Ikrima na akampa amani Ikrima. Ikrima baada ya hapo aliposilimu akaja kuwa Muislamu safi, akasimama imara kama alivyokuwa mwanzo mbaya kwa Waislamu, basi akaja kuwa mbaya kwa ukafiri mpaka amekuja kuuawa katika vita vya Yarmouk, maarakatu Yarmouk, akaja akauawa Ikrima ibn Abi Jahl radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in. Kwa hiyo wafaa ndiyo ambayo ilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ampe amani Ikrima na amruhusu Ikrima arudi katika mji wake aendelee na maisha yake. Ndugu zangu, ili ndoa ziwe na amani, lazima tuhakikishe tunakuwa na uaminifu, tunakuwa na mapenzi ya kweli, tunakuwa na kujaliana, tunakuwa na kushikamana, tunakuwa na kutunziana siri ambazo zinatokea ndani ya familia zetu na ndani ya nyumba zetu. Tuhakikishe tunayalinda haya na tunayasimamia ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhira. Kwa uchache, haya ndio ambayo nimemsikia Sheikh akiyasema. Kama kuna sehemu nitakuwa nimesahau, basi nisamehewe. Wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.